Hatari ya mafunuo pasipo neno.
This is not right and this is the way.
Akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
He said it is written, do not tempt the Lord your God. It is written.
Imeandikwa, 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 mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno.
It is written. It is written. A person shall not live by bread, but every word.
Hakumshinda shetani kwa mafunuo, alimshinda shetani kwa andiko au kwa neno la Bwana.
It did not live by revelation. He won by the word or by the word of God.
Cha mafunuo yanaweza akaja.
Because revelation can come.
Mafunuo unaruhusiwa kuyapima.
Revelations. You're allowed to test it.
Hata mtu akikutabiria unabii lazima upime.
Even if they prophesy, you must test it.
Ndoto ikija lazima uipime kwamba hii ni ya shetani, hii ni ya Mungu au ni ya mtu binafsi.
When a dream comes, you must test it. That is this of the devil? Is this of God? Or from
Hatari ya mafunuo pasipo neno.
own person?
Unabii nikiutoa unaweza kuwa unabii wa Mungu, lakini usipoangalia kwa makini, kama huyo mtu hayuko makini, shetani naye anaweza akapenyeza.
A prophecy, when I give it out, it might have of God. But if you're not careful, if that person is not careful, devil can come in.
Na kama pia hayuko makini, hisia zake zinaweza zikaongea.
And if you're not careful, your feelings can speak to people.
Nitakufundisha adui hata kuchezea.
I will teach you, and the enemy will not play with you.
Sababu kwa mfano, mimi hapa unaniamini mtumishi wa Mungu, nikikwambia neno lolote kama litakuwa sio sahihi na wewe huna ufahamu wa neno, litakuchanganya.
For example, you believe me as a servant of God. When I tell you any word, if it is not right and you don't have understanding, it will confuse you.
Kama ni neno nikakwambia Bwana ameniambia, au neno la Bwana ni hili, au nimeota, baada ya siku tatu unakufa, utajikuta hata kama sio Mungu unaanza kufa kabla hujafa.
If it is the word that I spoke to you, the Lord has told me, or the word of God is this, or I've had a dream. 3 days you'll die. You'll find yourself, even if it is not God, you start to die before you die.
Hatari ya mafunuo pasipo neno.
Nikikwambia ninaona roho ya ajali juu yako, kama una ufahamu na kama sio la Mungu, waweza kupata shida ukifikiri ni Mungu, kumbe ni adui.
When I tell you, I see a spirit of accident, if you don't have understanding, if it is not of God, you might have thinking it is God, but it is the enemy.
Nitakupa kimaandiko.
I'll give you scripture wise.
Nataka uishi kwa ujasiri, sio kwa hofu tena.
I want you to live boldly, not in fear.
Ndio maana nyakati hizo nazo Bible inasema mwenye haki wangu hataishi kwa ndoto, hataishi kwa unabii, ataishi kwa imani.
The time we're in, Bible says, my righteous one will not live by dreams, will not live by prophecy, will live by faith.
Why?
Hatari ya mafunuo pasipo neno.